Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo tunaenda kuangalia ndoto tano kwamba una kibali cha ushindi na mafanikio hakizuiliki kwenye maisha yako, lakini pia ni ishara kwamba Mungu anaenda kukuinua zaidi na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Kusoma kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wa 2 na wa 3, anakwambia hivi kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Watu wa Mungu, lazima ifikie hatua ujue kwamba kusudi la kuumbwa hapa duniani haukuja kwa bahati mbaya. Hicho kitu lazima ukijue. Umepewa appointment na Mungu na amekuweka kwa kusudi maalum. Unapoanza kuota hizi ndoto tano, basi Mungu anahitaji chukua hatua, usije ukafa kama mwanadamu. Ndoto ya kwanza, unapoota upo kwenye kampeni na watu wengi wanakushangilia. Upo kwenye kampeni. Kampeni huwa ni ishara ya kibali, mamlaka, kazi, biashara, huduma au chochote unachokifanya kwa ajili ya kuinuka zaidi. Watu wakiwa wanakushangilia, ina maana wanafurahia maisha yako, ina maana malaika wa Bwana yuko upande wako, na ina maana ni roho ya kuwa na kibali, kuwa na neema, kuzidiwa, kufunguliwa na kuwa na neema ya Mungu. Kwa hiyo sasa unapoota watu wanakushangilia kwenye kampeni, ina maana Mungu amekufungulia kipawa cha siasa, lakini kama si siasa, ina maana chochote utakachokuwa unakifanya, ina maana kitakuwa ni kwa ajili ya watu wengi, lakini pia kama si tu watu wengi, ina maana pia utakuwa na kibali cha hali ya juu. Ndoto ya pili, unapoota unaulizwa ofisi yako au huduma yako iko wapi. Ulishawahi kuona kwenye ndoto mtu anakuuliza hivi, kanisa lako liko wapi au huduma yako iko wapi? Hiyo ni ishara kwamba kwenye ulimwengu wa mwili yawezekana huna kanisa, huna huduma, huna chochote unafanya. Ukiona unaulizwa kwenye ndoto, ina maana hiyo ndo hatima yako. Nataka nikutoe wasiwasi. Hatima yako, nyota yako, mwelekeo wa maisha yako utaujua kupitia ndoto. Unaota ndoto za aina gani? Kwa hiyo unachotakiwa ni kuomba ili shetani asiwe anaingilia maisha yako na kuharibu, ukajikuta kwamba watu wengi tunajikuta kwamba hatima zetu zimebadilishwa. Ukiona unaota vitu visivyofaa, vya ovyo, vya kushambuliwa, jua ulikuwa na hatima kubwa, ila shetani amegeuza. Kwa sababu kumbuka, maandiko yanasema kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo Bwana wetu alikuja kutupa uzima, kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie kwamba ukiota unaulizwa ofisi yako au huduma yako au kanisa lako liko wapi, jua Mungu ameweka kipawa hicho kwenye maisha yako. Ukikifanyia kazi utapata matokeo makubwa. Lakini ndoto ya tatu, unaota una watoto na ulikuwa umeomba Mungu akupe watoto au ni tasa. Ukiona unaota una watoto na wakati ulikuwa umemwomba Mungu akupe watoto au huwa hauna uwezo wa kuzaa watoto, jua Mungu amesha kufungua tumbo lako. Unachotakiwa ni kuanza kumshukuru Mungu na kumanifesti ile ndoto ianze kutendeka na kutokea kama ulivyoona. Ukiota Mungu anakuonesha, Mungu si mwongo wala hawezi akakudanganya, ila Mungu anakuwa anakujulisha na kutaarifu kwamba nimeshakupa. Ndio maana ukifuatilia vizuri Ibrahim alivyoahidiwa kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa, ni kweli hakuacha kuja kufanya, akampa Isaac, baadaye Isaac akazaa Yakobo, Yakobo akaja akazaa, wakawa baba wa mataifa mpaka leo tunawaamini makabila 12 wa Israeli. Kwa hiyo Mungu akishasema jambo kwenye ndoto, jua litatimia tu, hata kama muda mwingine unaona kama linachelewa. Lakini cha nne, unaota umeanza kazi hata kama una kazi. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye unaomba sana kazi, unaomba kwa Mungu, Mungu akupe watu sahihi, akupe kazi, na unashangaa unaota kazi, lakini ukiamka haupati mtu anakuita kazini, au ukituma hauitwi kazini. Jua hapo Mungu amesha kufungua. Anachohitaji ni kufungua marango kwa kumtolea shukrani Mungu.
Muda mwingine sadaka, ili akupe kile kibali na malango yafunguke. Lakini tano, unaota umepata mtaji na hauna kitu. Ushawahi kuona kwenye ndoto huku mambo hayafai, lakini ndotoni unaona watu wanakupa mtaji, watu wanakusaidia kukodisha nyumba, au unaona kabisa una biashara. Jua hiyo biashara unayoiona kwenye ndoto Mungu ameshakupa. Unachotakiwa ni kurudi huku ukamshukuru Mungu, ukamwambia asante Mungu kwa kuwa hivi. Unapoomba kwa imani, kile kitu kinaanza kumanifest. Kumbuka Mungu anakujulisha hivyo ili akupe prayer point, uombe nini, usemee nini, ili upate kile kitu alichokuonesha. Sababu Mungu hawezi akakudanganya hata akuoneshe kitu alafu asikupe. Hapana. Ukisoma kitabu cha Wakolosai wa pili, amini wa ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili, amini wa Thesalonike wa pili, hapa atakuonesha mstari wa kwanza, amini mstari wa kwanza sura ya 20, anakuonesha wazi ahadi za Mungu akishakuahidi lazima zitimie. Na mimi naitwa Apostle. Unapoota ndoto hizi tano, hakikisha jua kwamba Mungu ameshakupa kibali cha kupokea mambo makubwa. Unachotakiwa ni kumshukuru na kumtolea sadaka ili kile kitu kitimie kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.